Mtazamaji, mmomonyoko wa maadili umekuwa ni gumzo sana ndani ya taifa la Tanzania, na sababu kubwa inayotajwa ni wazazi au walezi kushindwa kusimama kwenye majukumu yao ya malezi ya watoto. Jina langu ni Immaculata Kayombo. Ni uzinduzi wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto PJT Mama ya mwaka 2021-2022 hadi 2025-2026 ndani ya mkoa wa Ruvuma, programu ambayo imedhaminiwa na Tanzania Early Childhood Development Network TECDN. Uzinduzi huo umefanyika katika ukumbi wa manispaa ya Songea na mgeni rasmi katika uzinduzi huo ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambaye amewakilishwa na Aziza Mangosongo, mkuu wa wilaya ya Mbinga. Akizungumza katika uzinduzi huo, Mheshimiwa Mangosongo amesema watekelezaji wakuu wa programu hiyo ni wazazi, walezi na jamii kwa ujumla pamoja na wadada wa kazi.
Shiriki. Lengo la kuwakutanisha hapa ni kukumbushana na kuelekezana umuhimu wa kuwekeza kwenye umri huo wa miaka 8, kwani ndio wa miaka 0 mpaka 8, kwani ndio umri ambao ukuaji na ujifunzaji wa mtoto huenda kwa kasi zaidi. Hivyo ni muhimu sana kuweka mazingira wezeshi na rafiki ili kumsaidia mtoto kukua kikamilifu na kufikia hatua timilifu. Uwekezaji huu ni wa uhakika na huwa unaleta taifa lenye nguvu na nguvu kazi imara na ya kutegemewa hapo baadaye.
Pia amezungumzia tabia ya wazazi kuwapeleka watoto wenye umri mdogo katika shule za bweni, hali inayopelekea wazazi kushindwa kufuatilia kwa ukaribu malezi ya watoto.
Maadili. Tukisema malezi yenye maadili, kwanza tujenge muda wa kukaa na watoto wetu majumbani. Baba, mama, tunatoka kazini, tunarudi nyumbani, tujue mtoto anapenda nini, ataki nini. Mara nyingi sisi wazazi tunakuwa tunarudi nyumbani tumechelewa, na hasa kina baba. Baba anaweza kukutana na mtoto siku ya Jumapili na mtoto mwingine hamwiti baba, anamwita anko, kashamsahau. Na wale wanawake wengine unaweza wewe ukaa huko kazini wiki nzima, wiki mbili, lazima akuite anko, kumbe kuna baba ambaye anakujaga kumjali yule mtoto pale.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amon Mpanju, amesema kama taifa inatakiwa kurudi na kuhimiza jamii kuhusiana na swala zima la malezi ya watoto.
Kwa focus ya serikali ya awamu ya sita. Si mnahimizwa kuhusu kilimo? Ndugu zangu, si mnahimizwa kuhusu kilimo? Kwani kilimo unapeleka wapi? Si ni kula na watoto. Si tunahimizwa kuhusu lishe mpaka tumeajiri maafisa lishe mpaka kwenye halmashauri. Lengo atusaidie kufikisha elimu. Zahanati na vituo vya afya, watoto wetu wapate huduma za afya, mama wajawazito, huduma za chanjo, elimu zote hizo. Kwa intervention za serikali ya sita ni kwa ajili ya kumlinda na kumlea mtoto. Lakini pia zimetajwa kamati za MTAKUWA, zipo mpaka kwenye vijiji, kata na tarafa na halmashauri na mikoa mpaka taifa, ni za ulinzi wa watoto na kina mama. Tunao madawati ya polisi ya ulinzi wa watoto na kina mama. Kila tunachokifanya, tunazo kamati za ulinzi na usalama mashuleni za watoto ndani na nje ya shule. Kwa hiyo tumeamua kama serikali kuwekeza mifumo, taasisi na vyombo ili tuende sasa kuwekeza kwa ajili ya watoto.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Oddo Mwisho ameeleza kuwa ukosefu wa elimu ya malezi bora kwa watoto inapelekea kujenga kizazi kisichokuwa na maadili ndani ya jamii.
Fulani hotuba ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maeneo mengi, lakini hasa alivyokuwa Mtwara, alizungumzia akasema, wako baadhi ya watu hawachagui hata maneno ya kusema, wanakaa kutwa ni kutukana, kupuuza. Sasa leo nafikiria kupitia elimu hii ni kumbe hii nafasi ya miaka 0 mpaka 8 imewapita. Kwa hiyo sasa nikawa najiuliza, jamii kama ile iliyowapita makuzi haya tunafanyaje sasa? Wako wakubwa vile na wamepata ulemavu.
Aidha, mratibu wa programu hiyo kwa mkoa wa Ruvuma, Bi Mariam Juma, ambaye pia ni afisa maendeleo ya jamii ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, amebainisha kuwa programu hiyo ya PJT M-Mama inatarajiwa kuzinduliwa kwenye halmashauri zote 8 za mkoa wa Ruvuma.
Leo tulikuwa na uzinduzi wa programu hii ngazi ya mkoa, lakini tunatarajia kwenda kuzindua kwenye halmashauri, kwenye kila halmashauri, halmashauri zote 8 tutazifikia kwa kushirikiana na ROA ambao ndo wadau, lakini pia wakurugenzi wa halmashauri watatusaidia na wakishirikiana na mkoa kwenda kufanya mikutano kwenye kata, vijiji, kwa kuongea na viongozi mbalimbali wa vijiji, viongozi wa kata, ili waweze kuipata hii elimu vizuri na waweze kuifikisha kwa wananchi vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo tutashirikisha watu wote mpaka mabaraza ya madiwani. Tutakwenda huko, tutazungumza nao, tutatoa elimu ya malezi na makuzi ili waweze kuwafikia wananchi, kwani wao ni wawakilishi wa wananchi. Sisi kama mkoa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa kuileta hii program kwenye nchi na kwenye mkoa. Tunashukuru sana, na sasa tunakwenda kwenye ngazi ya halmashauri. Hii program tunaahidi kwamba itakwenda kuwasaidia watoto wote wenye umri huu wa miaka 0 mpaka 8, lakini hata wale ambao wameshavuka huo umri.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi, Bwana Salum Masamaki naye amesema.
Au semina elekezi ya lishe kwa watoto na malezi ya watoto kwa ujumla, kuanzia mtoto akiwa tumboni, anakaa, anatambaa mpaka anafikia kiwango cha kuanza kujitambua umri wa miaka 8. Nimejifunza kitu kwamba sisi kama wazazi tunatakiwa kuwa jirani sana na watoto zetu, lakini pia tupate wakati wa muda wa fulani kuhakikisha watoto wetu wanapata chakula stahiki ambacho tunakiacha nyumbani, kwa sababu inatokea wakati mwingine sisi tuna kazi yetu, tukiamka asubuhi kama sisi akina baba tunaacha tu kodi ya meza au pesa mezani, tunaondoka bila kufuatilia mtoto amekula nini. Ndio pale unaenda kujua kwamba mtoto huyu lishe anayeipata, je, inafanana na kile ambacho nakiacha nyumbani? Kwa sababu sasa hizi kuna changamoto kubwa sana katika majumba yetu, wamama wengi wanabadilisha matumizi ya pesa ambazo tunazoziacha kupeleka kwenye majamanda, kwenye mipeano, kwenye nini. Kwa hiyo kuna haja sisi akina baba sasa kuweza kufuatilia ili jambo kuhusu malezi ya mtoto kwa ujumla. Na pia kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo mkoa wa Ruvuma, mimi nakuwa na mikutano mingi na kuelekea katika mikutano yangu ambayo nakwenda kuifanya sasa, nitahakikisha kila mkutano ambao nakwenda kuufanya kumwalika afisa maendeleo ya jamii kuja kutoa elimu hii ya lishe kwa watoto. Na muone ni jambo jema sana, na mimi kwa kweli elimu hii imeniingia sana na nimeipokea vizuri, na hatimaye nachukulia kwa uzito wake, na elimu hii inatakiwa kufika chini kabisa kwenda kuwajulisha watu umuhimu wa malezi kwa watoto upoje.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa YouTube Selous TV, lakini vile vile usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu mingine mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Selous FM TZ. Jina langu ni Immaculata Kayombo.